עברו 3 שבועות מתחילת המלחמה. למלחמה הזו יש שלבים, היום אנחנו עוברים שלב. כוחות שלנו מבצעים כעת פעילות קרקעית ברצועת עזה. הפעילות הזו מלווה על ידי אש מדויקת וכבדה.
Israel imetanua operesheni yake ya kijeshi ya ardhini huko kwenye ukanda wa Gaza. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa ameonya kuwa watu wengi watakufa huko Gaza kutokana na hujuma za Israel. Na upinzani nchini Bangladesh umeitisha mgomo nchi nzima kesho kumshinikiza waziri mkuu kuachia madaraka kupisha uchaguzi. Habari kamili. Jerusalem. Israel leo imetanua operesheni yake ya kijeshi ardhini huko ukanda wa Gaza, ikituma vifaru na magari ya kivita yakisaidiwa na mashambulizi makali ya anga na mengine kutokea baharini. Msemaji wa jeshi la nchi hiyo amearifu kwa vikosi vya ardhini vilivyoanza kutumwa kwa awamu hapo jana bado viko ndani ya ukanda wa Gaza. Picha zilizotolewa na jeshi la Israel zimeonyesha pia msururu wa vifaru ukisonga mbele taratibu kwenye maeneo ya wazi ya Gaza, hali inayoashiria kuanza kwa operesheni ya ardhini iliyosubiriwa. Mapema hii leo Israel ilisema imeshambulia maeneo ya kundi la Hamas ndani ya ukanda huo, ikilenga mahandaki na miundo mbinu mingine ya kundi hilo ililoliorodhesha kuwa la kigaidi. Wizara ya afya huko ukanda wa Gaza imesema watu 7,700 wameuawa tangu Israel ilipoanza hujuma zake kujibu shambulizi la Oktoba 7 lililofanywa na kundi la Hamas ndani ya Israel. Shambulizi hilo liliwaua watu 1400 na mamia wengine wamechukuliwa mateka. Ankara. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amewahutubia maelfu ya waandamanaji wanaoiunga mkono Palestina leo mjini Istanbul. Kwenye hotuba hiyo, Erdogan ameyatuhumu mataifa ya Magharibi kuwa wahusika wakuu wa kile amekitaja mauaji ya idadi kubwa ya watu huko ukanda wa Gaza. Katika hatua nyingine, maelfu ya waandamanaji wanaoiunga mkono Palestina wamekusanyika leo mjini London wakiitaka serikali ya Uingereza itoe wito wa kusitishwa mapigano kwenye ukanda wa Gaza. Serikali ya waziri mkuu Rishi Sunak haijatoa mwito wa kusitishwa kwa vita na badala yake imependekeza usitishaji wa mara kwa mara wa mapigano ili kuruhusu misaada ya kiutu kuwafikia wenye uhitaji kwenye ukanda wa Gaza. Uingereza badala yake imeunga mkono haki ya Israel ya kujilinda baada ya shambulio la Oktoba 7 lililofanywa na kundi la Hamas.